Habari, mimi ni OMMY Fitness. Ngoja nikuelekezee leo kwa nini ukinywa kahawa unapungua uzito. Uzito mwingi ambao tuko nao kwenye miili yetu sio kwa sababu ni uzito wa mafuta, kwa sababu mwingine ni uzito wa maji. Na hayo maji yanatokana nini? Na sodium. Kadri unavyozidi kula chumvi, unazidi kuhifadhi maji yako, mwili unakuwa hutoi maji. So sometimes unakuta uzito wako umeongezeka labda na kwa sababu unatumia chumvi, ni kwa kuincrease maji mwilini mwako, kwa sababu ilipo sodium ya kutosha ndipo maji yako mengi ya kutosha. Nitakwambia kwa nini nasema kahawa inapunguza uzito. Kahawa inapunguza uzito kwa sababu kikombe kimoja cha kahawa kina kafeni ambayo inaweza kutoa miligramu 400 ya nini? Ya chumvi. Ukinywa vikombe viwili sana miligramu 600, ukinywa vikombe sita vya kahawa unapunguza kiwango cha chumvi cha gramu 1080. Kwa hiyo kinachotokea kuwa ukiondoa salt mwilini mwako kwa sababu ya kafeni, automatically utaondoa na maji. Kwa hiyo uzito unapungua, lakini sio mafuta. Kumbuka target yetu ni kuondoa mafuta. Hakuna tatizo na uzito mkubwa, ila kuna tatizo la kuwa na mafuta mengi. Ndio maana watu wenye pressure, wenye matatizo ya moyo wanaambiwa wasitumie kahawa. Kwa sababu gani? Moyo unafanya kazi, figo inahitaji chumvi kufanya kazi, moyo unahitaji chumvi kufanya kazi. Ndio maana hawa watu wenye matatizo haya wanaambiwa usinywe kahawa kwa sababu kahawa inaondoa chumvi. Lakini wewe wamekwambia chumvi ni tatizo, chumvi inasababisha pressure. No, hata kama mgonjwa una pressure, mgonjwa wa matatizo ya figo, tumia chumvi. Fika stage ya 4 na ya 5 kwenye matatizo ya figo, hapo unatakiwa uache chumvi. Lakini ini inahitaji chumvi, figo inahitaji chumvi, misuli inahitaji chumvi, ubongo unahitaji chumvi, moyo wako unahitaji chumvi, hata kupona pressure unahitaji chumvi, kwa sababu sio kila tatizo la pressure linatokana na uwepo wa chumvi nyingi. No, ni upungufu wa sodium au mirija yako ya damu imeanza kuziba. Kwa hiyo njia rahisi ya kupungua uzito ambayo wengi wanaitumia ni huwa wanaacha kutumia chumvi. Hapa lazima upungue kwa sababu maji yataondoka. Unatumia kahawa zaidi. Hii kahawa inapunguza sodium mwilini, timisi uzito ukapungua. Wanafanya cardio zaidi, wanapunguza tena maji, lakini mafuta kupapa, lakini sio permanent. Utakuta nimepungua kilo 10, baadaye umeongezeka kilo 20, ndio inavyokuwa. Lakini njia ngumu ya kupungua uzito, kwanza unakunywa chumvi, unarutubisha organs zako zote, mwili wako unafanya kazi zako vizuri, alafu unaanza kupungua mafuta halisi. Unafanya strength training, una boost your metabolism, unapungua uzito kamili halisi. Unaanza kutembea, huu ni moyo wa pili. Kwa hiyo una burn mafuta zaidi, lakini ni permanent. Yaani unakuta ukipunguza kilo 5 au kilo 10 haziongezeki tena. Haijasema sio kila uzito ni mafuta na sio kila, lakini kila mafuta ni uzito. Namshauri mtu aje kama hajanywa kahawa hadi kwanza chumvi ndio anywe kahawa yake. Okay. Scale haipungui, unaona mabadiliko, nguo zinatosha, lakini scale haipungui ni kwa sababu ya chumvi, maybe kwa sababu ya misuli ambayo unaongeza, ni kwa sababu mifupa yako inazidi kuwa mizito, na maybe sometimes kwa sababu ya stress. So elewa kuwa wakati unapozidi kula chumvi nyingi unapozidi kuhifadhi maji mengi. Kwa hiyo ukiona upungue uzito na kwa sababu unatumia chumvi, niamini mimi, hizo kilo ulizopunguza hapo ni kilo za mafuta. Yaani be proud, jivunie kuwa nimepunguza kilo za mafuta. Hii kilo moja ambayo nimepunguza kwa mwezi ni kilo ya mafuta na sio kilo ya maji. Kwa hiyo nenda na kushauri, nenda na hii itakusaidia zaidi kuliko njia hii.